Rapper Blueface amezua mjadala mkubwa sana sasa hivi social media, na hii ni kutokana na interview ambayo ameifanya na Big Boy, mmoja wa watangazaji wakubwa kabisa kutoka Marekani. Sasa kwenye interview hii, by the way, ameweza kuongea vitu vingi sana, lakini kitu ambacho kinajadiliwa ama kuzungumzwa sasa hivi ni kuhusiana na issue yake ya mahusiano na watoto wa kike, kwa sababu Big Boy alimuuliza kipindi cha miezi 6 nyuma, pengine umepita na wadada wangapi? Akamkadiria kama wadada watano hivi. Blueface akaonekana kama anamshangaa, wadada watano, huwezi kuwa serious mzee. Anasema amepita na wadada zaidi ya 1000. Umeona sasa ndani ya miezi 6. Sasa inaweza kushangaa, sio jambo la kawaida kwa mtu wa kawaida ambaye ni binadamu ama mwanaume ambaye sisi tumezoea kuwafahamu. Unajua vitu kama hivyo sio kitu cha kawaida.
Kwani sio kawaida?
Kwangu mimi ni kitu kipya, ndio maana nimeshangaa.
Wote wana afya zao je. Na unajua kiukweli hata mimi imenishangaza kidogo, sikuwahi kuwaza kwamba ndani ya miezi 6 binadamu wa kiume anaweza kufanya mapenzi na wanawake zaidi ya buku, yani 1000. So mimi na mahesabu yangu hapa kwa haraka haraka nimeandaa tuone ni kwa jinsi gani huyu jamaa ni mtu hatari sana. Sasa amesema yeye ndani ya miezi 6 ametembea na wanawake zaidi ya 1000. Sasa mimi napiga mahesabu kwa buku tu. Umeona? Kwa ndani ya mwezi mmoja ana uwezo wa kutembea na wanawake 167. Ndani ya mwezi mmoja. Umeona? Kwa hiyo ukipiga mahesabu kwa siku moja anatembea na wanawake wangapi? Yaani kwa siku moja anao uwezo wa kutembea na wanawake 6.
Sasa amefafanua hapo kwa sababu anasema kuna sometimes zilikuwa zinatokea hizo threesome ama foursome, kwa maana ya kwamba wanawake wanne kwa usiku mmoja. Umeelewa vitu kama hivyo? Of course ni kitu ambacho cha ajabu sana, sio binadamu wa kawaida na sio kitu cha kawaida. That's why tumeweza kukizungumza na mwenyewe, kama nilivyosema kimenishangaza, na especially kutoka kwa Blueface ambaye unajua Blueface ana muda mrefu kwenye game. Ametoka juzi juzi, so design kama umaarufu umemkuta na yeye karuka nao kauparamia na nini, na anautumia vibaya naweza kusema, kwa sababu wanawake 1000 mzee, miezi 6, I say too much.
Sasa mimi najiuliza kitu kimoja, yani nipige hiyo kwa ukiacha miezi 6, hiyo ya siku moja ambapo ana uwezo labda kutembea na hao wanawake 6. Umeona? Au 6 au 4 tuseme. Kwa mmoja anapiga mishindo mingapi? Najiuliza kwa sababu kikawaida unajua yaani sisi tulivyoumbwa binadamu, umeona kuna rate, kuna kiwango. Sasa unajiuliza 6 kwa mmoja kwenye hiyo huo usiku mmoja ana uwezo wa kupiga mishindo mingapi kwa mtu mmoja? Kwa mwanamke huyu mmoja. So unakuta ni sio issue ya kawaida, umeona, sio issue ya kawaida na kiukweli da sio jamaa huyo.
Kwa wanaume ambao wanalalamika pengine hawana nguvu za kiume, inabidi wapate siri kutoka kwa Blueface na watu wengine wenye tabia kama za Blueface, au sio? Awape siri ya mafanikio.
Lakini kufuru.
Anyways, tuache kwanza mwana SNS aweze kuweka mtazamo wake kwenye hili. Unalionaje ama unalipokeaje kwa haya ambayo tumeyazungumza kuhusiana na Blueface? Unajua vitu kama hivyo sio jambo la kawaida sana kwa mtoto wa kiume kuweza kupita na wanawake zaidi ya 1000 ndani ya miezi 6, mbali na kwamba sijui kuna hizo threesome ama foursome sometimes, unajua. So man, kwetu sisi kimetusurprise, mwenyewe amenisurprise sana kusikia hiyo, na ni kama imenishitua sio kidogo.
Kama kuku. Maana hao wanafanya kuku, ng'ombe. Huyu binadamu sasa unajiuliza kama jogoo.
Anyways, weka mtazamo wako na subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.